Ambayo tulianza tarehe 20. Michuano hii tumeanza tarehe 20 mwezi huu, mwezi wa 7, lakini tumekuwa na robo fainali, tumekuwa na nusu fainali na leo ni fainali. Leo fainali wanacheza Bugosi na Msati Boys, kwa maana ya Msati ya Nyamisangura. Lakini lengo la kuanzisha mashindano haya ni kwa ajili ya kuhamasisha vijana ili waweze kuachana na shughuli ambazo hazina manufaa kwao, kwa maana ya uvutaji bangi, kufanya vitendo vya uhalifu, na wakati mwingine vinawaleta pamoja vijana. Shughuli hii leo tunayoifanya, tumekuwa na michuano hii kwa ajili ya kuwaunganisha vijana wetu wa kata ya Nyamisangura waweze kufahamiana, waweze kujenga afya, lakini wakati mwingine tuweze kuwaunganisha kwa pamoja waweze kufahamiana. Hizi timu tulikuwa na timu sita katika mitaa yote sita, si kwenye kata yetu ya Nyamisangura tuna mitaa sita. Kwa hiyo ligi hii tumeichezesha kulingana na kila mtaa ulileta timu. Kwa hiyo tumekuwa na timu sita na zimecheza na leo ndio fainali, na kila mwenyekiti amekuwa anawajibika kwenye timu yake. Na sisi tumekuwa tunahamasisha sasa, hasa hawa vijana tulikuwa tumewahamasisha kwamba tunalo daftari la uandikishaji wa wapiga kura, daftari la kudumu. Kwa hiyo nimekuwa nawasisitiza sana kwamba ninapopata nafasi ya kuzungumza nao hapa uwanjani, ninawaelekeza ni jinsi gani muda utakapofika basi waweze kujitokeza wakajiandikisha. Lakini mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumekuwa tunawahamasisha angalau ikiwezekana basi ikifika muda kila mtu atumie nafasi yake au haki yake kwenda kuchagua kiongozi atakayeona ndiye anayeweza kumletea maendeleo kwenye kata yetu ya Nyamisangura. Kwa hiyo tumekuwa na vitu vingi ambavyo tumekuwa tunawaelekeza vijana wetu, lakini zaidi ni kuwa na umoja na ushirikiano kuhakikisha kwamba kata yetu ya Nyamisangura tunaijenga. Michezo ni ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu, mbunge wa jimbo la Tarime mjini, Mheshimiwa Michael Kembaki, kwa namna ambavyo ameweza kutuwezesha sisi madiwani wote wa halmashauri ya mji kuhakikisha kwamba anatupa mipira na jezi. Lakini hata kama vile vilikuwa havitoshi, kwa mfano mimi nilipata jezi 4 na mipira miwili, mipira minne. Lakini katikati hapa tumekuwa na ligi zingine, bonanza na ligi ya mbuzi. Kwa hiyo wakati mwingine sasa tunaendelea kutumia vile vifaa ambavyo mbunge alitupa, lakini na mimi nimenunua vifaa vingine, nimenunua jezi kwa mtaa wa Starehe, nimenunua jezi kwa mtaa wa Mwangaza, Bugosi nao tumewapa jezi ya mbunge, Nyamisangura tukawapa ile jezi ya mbunge, Rosoti wakatumia jezi ya mbunge, lakini Msati Highway nao tumewanunulia jezi mpya. Kwa hiyo tumejaribu kushiriki kununua mipira na jezi, lakini tunakwenda kwenye zawadi sasa. Leo ni fainali. Nimeandaa pia zawadi, nimeandaa fedha na vifaa mbalimbali vya michezo. Ili mwandishi itakapofika muda, sitaki kusema kwamba ni vitu gani tumeandaa leo, lakini ikifika muda nafikiri utaviona na wewe ni shuhuda, utashuhudia, utaona ni nini tunachowapa vijana wetu kama zawadi na sehemu ya kuwapa motisha kuhakikisha kwamba wanapata morali wa kucheza tena ligi nyingine. Kifupi ni kwamba mwezi huu wa 8 tuna ligi nyingine tena. Sisi Nyamisangura ni bandika bandua. Wakati jeshi haijalima hilo eneo tulikuwa tunacheza bonanza hapo za timu zote sita tunacheza kwa wiki moja tunamaliza, lakini sasa tumeongeza wigo, tunacheza wiki mbili. Kwa hiyo lakini baada ya tarehe 10, baada ya Yanga na Simba kucheza tarehe 8, tutaanza ligi nyingine ya kata Nyamisangura, ligi ya diwani. Kwa hiyo nikukaribisha sana, niwakaribisha wananchi wote wa kata Nyamisangura tunapokuwa tunashiriki hii michezo, watuunge mkono na wale wafadhili na watu mbalimbali, wahisani mbalimbali ambao wanaweza kutuunga mkono kama viongozi, watuunge mkono na vijana wetu waweze kupata vifaa vya michezo, mpira na jezi, na wakati mwingine tuweze kusimamia zoezi la kuhakikisha kwamba hata waamuzi wanaoamua hii michezo tunawawezesha wanapata nguo za kutumia wakati wanachezesha huu mpira.
Mimi nashukuru vijana wangu wa timu ya Bugosi Boys wameingia fainali na niliwaahidi wakibeba hili kombe mimi nachinja mbuzi, na nashukuru Mungu wako fainali na mpaka sasa hivi tunaongoza kwa goli moja. Endapo mchezo huu utaisha hivi au ataongeza goli, maana mpira ni dakika 90.
Basi mimi nimeahidi nitawachinjia mbuzi na zawadi ambayo diwani atakao ametoa, basi watagawana, wataona namna ya kufanya wenyewe, hatuwaingilii. Wataamua. Sisi ni kuhamasisha mpira ni amani, mpira ni afya, kuelewana ili hatimaye tuje tuunde timu moja ya kata Nyamisangura iende kushindana na kata zingine kwenye ligi ya mbunge. Mimi sina zaidi kama mwenyekiti wa mtaa Bugosi, nashukuru vijana wa mtaa wa Bugosi waliokuwa wanaleta ukorofi wamesharudi na wamehamasishwa kwenye mpira, wengi wao wako kwenye mpira. Asante, nashukuru, sina mengi.
Asante. Kwa majina naitwa James Mwita Nyonyo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Msati. Tumeanzisha ligi ya diwani ili kuwakutanisha vijana waweze kuwa na umoja, mshikamano na pia waweze kuepukana na makundi mbalimbali ya kiuhalifu, kwani michezo ni afya, michezo ni ajira, lakini pia michezo inaleta mahusiano mazuri. Hivyo basi tunamshukuru diwani wetu kwa kuanzisha ligi hii ili vijana waweze kupata elimu ya kiafya kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu. Tunapenda kuhamasisha jamii ya kata zinazotuzunguka na Nyamisangura kwa ujumla, bila kusahau jimbo la Tarime, waweze kushiriki katika michezo, kwani michezo ni ajira na michezo ni afya. Vijana wangu nimewapa hamasa, nimewaambia iwapo watashinda mechi ya leo, basi mimi kama mwenyekiti wao nitawaandalia zawadi ili waweze kusherekea na kuzidi kuwa na moyo, wazidi kujituma katika michezo tunapokuwa ligi zimeanzishwa katika kata yetu.
Majina anaitwa Frank Sebere, mwenyekiti wa tawi la Nyamisangura B. Tumeamua kufanya mashindano kuhamasisha vijana wote ili kuondoa uhalifu ambao uko kwenye kata zetu.
Inakuwa ni ndefu kweli kweli.
Mazoezi ni afya. Watu tumeamua kuweka pamoja vijana ili kufahamiana. Wito wangu kwa vijana wote, naomba washiriki mashindano haya. Kwa wito wangu mimi naona mazoezi ni afya kwa vijana wote.
Msati Boys wanakwenda.
Nayaona ni mazuri na diwani wetu tunamshukuru sana kutuletea ligi hapa Bugosi kwetu hapa katika uwanja wa Nyamisangura. Tunamshukuru sana diwani Tobias. Kwa majina naitwa Innocent Daudi Kagose, mzaliwa. Wito wangu ni kwa kuongeza vipaji na waongeze bidii na wasikate tamaa.
Lakini pia namshukuru diwani wetu Tobias Elias Sigati kwa kuliona hili, akaona ni vizuri akawashirikisha vijana ili waweze kukutana, kubadilishana mawazo, lakini pia kukutana kwa ajili ya changamoto na kuelewa mambo muhimu ya msingi kama yao wao kama wao ambao ni vijana ambao leo hii tunaona wako katika mashindano ambayo yanaleta burudani, lakini pia ni afya kwa ajili yao, lakini pia kufahamiana, lakini pia kuijua Tanzania yetu itajengwa na vijana kwa kushirikisha viongozi wetu waliokwisha tangulia na waliopo. Lakini pia nitoe wito tu kwa wale vijana ambao wa kike kwa wa kiume ambao wao hawachangamani na shughuli kama hizi za leo zinazofanyika na shughuli zingine, kwa sababu inafikia mahala wanajikuta wamejiingiza kwenye makundi ambayo ni hatarishi, ambao sisi kama Chama cha Mapinduzi, ndio maana hii imefikia mahala viongozi wetu wa chama, madiwani, wabunge tumewatuma ili waweze kutafuta vipaji vya watoto wetu, vijana wetu wa kike kwa wa kiume. Na niseme tu kwamba hii isiishie hapa kwa maana ya watoto wa kiume tu, hii basi iwe endelevu hata kwa watoto wa kike, waandae makundi yao kwa namna yao ili kuweza kukutana na kuweza kuelewa changamoto zao ili tuweze kuzifahamu, Chama cha Mapinduzi kiweze kufanya utatuzi kwa ajili ya misingi bora ya kukiendeleza chama chetu cha Mapinduzi, lakini na nchi yetu ya Tanzania. Naam, mimi naitwa Charles Mariba, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Nyamisangura.